今天就让尔等见识一下真正的少林功夫。
Basi kama kawaida ikiwa ni katika sehemu ya pili bonge ya picha hii hapo basi wanaita Shaolin au vipi eh? The Great One, bonge moja season This Mafia ni Shaolin This Mafia kama kawaida, pia unaweza kuliita flower au sio? For flower kwa sababu zake. Jinsi tutaweza kujifunza mambo mengi kuhusu vijana wanne ambao wamepata kuweza kuletana usaliti, lakini nini hasa kisa na mkasa ilikuwaje katika tawala kubwa kabisa Wenzu. Basi namba zangu za simu 0764267633. Kwa kifupi ni kwamba unajichekia mwenyewe udambudambu kwa hapo fasi ya juu, sio? Lakini pia niko sambamba na mkali wa kali ambaye ni Suma G kutoka pande za Moshi, ndipo anapoweza kuwakilisha. Na sio sehemu nyingine basi ni sehemu ile ambayo wanaita Njoro pale kwa Beka.
当长。
Kama kawaida basi karibu kabisa na dukani kwa Cheupe. Lakini pia anawakilisha kutoka sehemu bomba kabisa ama sehemu safi kabisa ambayo ni pale sokoni. Majengo sokoni. Nipo sambamba pia na Mlimi Starboy, nipo na Babakram, niko na BM wa telefoni, niko na The Impasse ndogo viasi ndani ya moto wapo Babline, wewe tu sio? Nipo na wakali wengi sana katika vitu vya ukweli kama hivi hapa basi. I don't the invisible sando kiboko yao. Lakini usio na shaka kwa sababu mambo yote kwenda kuyashuhudia ndani ya moto hapa. Kumbuka sasa Jason Wizard imekwisha kuweza kuisha na sasa jahazi limehamia upande wa pili. Wataalamu wa mambo wanakuambia side B. Bana usipime kama kawaida. Nipo pia na wakali kama vile Njao the Don kutoka pande za Manyoni. Na Shakuri pia anawakilisha ngamu pale. Lakini pia niko sambamba na wakali wengine kama vile Salumu Mpole kutoka pande safi kabisa ni za Singida pale pale, maeneo ya Majengo, au sio? Nipo na wakali wengi sana ndani ya nyumba. Bana mambo ni moto, mambo ni sedere bidenge. Lakini ukifika pia Kijenge juu pale utamkuta Godia anawakilisha vema. Unapofika pande pia za saa za maeneo ya Mwanama pale utamkuta mkali ambaye sasa ni Ima, au sio? Ima Studio. Lakini pande za Ngulelo pia tuko na Madenge. Unafika pale Madenge Studio akiwa sambamba na Zungu na mtaalamu mwenyewe ambaye ni mchumi, au sio? Wanawakilisha vema. Ino pia anawakilisha pande za Kimandolu, mwanangu wa nguvu sana. Katika picha za heshima, picha za ukweli, picha ambazo zimesimamia kucha, unaambiwa ni kama juzi na jana bablai. Na sasa mambo yameivana, hapana mchezo. Bana, kwa ajili ya kuweza kujipatia vigongo kama hivi hapa, kwa ajili ya kuweza kufurahia picha kama hizi hapa, basi hakikisha kwamba huwezi kukosa huduma za picha kali kabisa kama hizi hapa, kwa sababu unaweza kupata huduma hii popote pale ulipo ndani ya TZ. Kumbuka ni Quality Production pekee ndio inaweza kukupatia vitu vya ukweli sana. Na sasa unakuambia hakuna kuremba mwandiko kwa sababu somo ni la imla. Nipo na mwanangu pia nguvu anaitwa Raja, anawakilisha Sakina pale kama ilivyokuwa ada. Lakini pia tuko na wakali wengine kibao tu ambao wanazidi kutoa support na mambo yanazidi kuwa bang bang ama inakuwa bang bang. Bana, karibu sana katika picha hii hapa. Nikuambie twende kwanza tukashuhudie mambo mazito ikiwa sambamba na tangazo la mkali Big Boss Mangata. Tunaingia katika sehemu ya pili, usio na wasiwasi wote katika moto mkali kabisa huu hapa Shaolin Great One. Bana, usipime umtanange, kuna mengi utakwenda kuyashuhudia. Tucheki basi mambo haya hapo. Karibu sana. Ni sauti ya Don. Balaa Blue ndo maana yake. Basi karibu tena ndani ya nyumba, bado nipo sambamba na mkali. Mpenzi wa movie ambazo ni HD, basi hapa ndo penyewe. Picha kali aina zote unaweza kujipatia. Single na season, Korea, Kini, Kizungu, Nigeria za Kichina, unaweza kupata zote katika sehemu hapa. Ikiwa sambamba na wakali wengine wote ambao wanazidi kuweza kutoa support kila kona Tanzania. Basi pia mnaweza kumcheki mwamba huyo hapa na ukapata mzigo kwa wakati. Kumbuka ni bada wataalamu wezi kazi, au sio? Tupo na Bigi pande za Singida ndipo napoweza kuwakilisha pia. Nimekuambia kama ilivyokuwa ada, uhakika wa picha mpya kila siku utazipata hapa kwa sababu ipo wazi, usiulize swali.
You
Inabidi tuweze kujua unauliza ni majibu tayari.
no, or I'm gonna blow your head off.
Katika watu ambao ni wasambazaji wa picha ambazo zimesimamia ukucha na picha ambazo zinakwenda na unazipata pia kwa wakati, basi kwa pande za Singida pale utawakuta bada. Hiyo ipo wazi kabisa. Lakini kumbuka tu sio kwamba kwa ajili ya Singida bali Tanzania nzima wamewekeza matawi yao. Kama unavyojua Dodoma, wapi, popote pale ulipo unaweza kuwacheki watu hawa na ukaweza kujipatia huduma zilizokuwa safi na sahihi kabisa. Kumbuka Quality Production kwa mabadiliko mazito sana na mambo yanazidi kuwa safi. Tupo na Bigi.
Yaani kwa madude kama haya hapo naomba ni cha mtoto. Yote ni mambo ya Bigi. Anaitwa Big Boss Bangata. Nafikiri kwamba inaeleweka. Kwa fujo sana habari wanayo.
Some bygone era. It's time to show that man.
Katika picha kali kama hizi hapa, popote pale ulipo utakapokuwa unahitaji mzigo au kujipatia minyamunyamu minjarinjari ile ya ukweli kabisa, mwendo wa mpela mpela, basi unaweza kucheki kupitia namba za simu ambazo ni hizi hapa, mawasiliano 0764 79 85 81. Wote mnakaribishwa Bada Film Industry. Karibu sana. Karibu sana katika sehemu ya pili. Bonge moja la picha na upo na Don the Invisible Sunny kama kawaida. Ukisikia moto sana basi ujue ni moto sana, mambo yameivana. Moto sana, mambo yameivana. Ni sauti ya baba la baba, mzee mkangafu kama kawa, popote ulipo ndani ya nyumba, babalai. Usijaribu, usipime, kwa maana ya mambo ni mazito, haya mambo ni moto babalai. Ni sauti ya Don kama kawaida. Sasa hivi wananiita mzee mkangafu. Nazidi kusababisha na wakilisha pia, naelimisha pia. Tari sana. Wala sio kitu ya kuongea taratibu. Huu muziki ni muziki mnene, kunyangisi. Bragada. Borara. Four Flower ndani ya moto hapa. Shaolin the Great One, this Mafia. Bonge ya picha usipime. Basi kwamba alicheka sana.
看来也是有变的。
Akaambia cha msingi ni kuwa na imani na mtu huyu kwa sababu sio tatizo.
林方丈不顾眼前，
Kama litatokea jukumu lolote basi nitaweza kudili nalo.
我看着少林不远了。
Maana sasa huyu ni mtu muhimu. Anaweza kutufaa Shaolin kwa sababu ni kweli ambao unajua nini maana Shaolin. Shaolin ni sehemu safi isiyopata kuweza kutakiwa kuwekewa uchafu hata kidogo. Hususan pia ni sehemu takatifu ambaye wao wanamwamini Mungu wa Buddha. Kama ilivyokuwa basi mabara ya Asia ni kila dhehebu basi la Mungu wake. Ingiwa wengine tena ndio hivyo, kwa hivi sasa wanasema hami taba, au sio? Basi wakiamini kwamba Mungu asifiwe, Mungu wa Buddha. Wakiwa Wahindi wanamwamini Taj Mahal, kila Muhindi ana Mungu wake ambaye anamwamini. Basi huko ndio Asian. Basi hao walifika hapa, ilisemekana inaweza kuwa tatizo. Kweli leo walikuja. Alikuja kansela wangu. Na kwa nini anataka kuangamiza hichi kizazi? Na alichukia sana. Basi baadaye walisearch kila mahala. Na kwa sababu walihitaji kumpata mtu huyu ambaye si mwingine bali ni Weng Dao. The Great One. Wanataka kumpata The Great One kwa sababu wanaamini huyo Great One basi anatakiwa kuweza kupatikana, asije baadaye akaja kuleta shida. Ni mtu ambaye walikuwa naye pamoja, ni bwana mdogo ambaye wanamtambua, pia ni rafiki yake na Zhao Babao.
卸任敬仰，这老
Mwamba alisema kitu kimoja, leo yapaswa kumtoa sumu, yapaswa kumtengeneza pia zidi ya mshale aliopewa.
恐怕贫僧。
南京
Sasa huko alipofichwa itakiwa mtu wote kuweza kugundua, na mtu huyu lazima aweze kuisha. Wahakikisha kabisa mambo yake yanaisha. Wakati huu huku upande wa pili machalio wanajidi kudiscuss mambo, vilikuwa ni vinyoka vya Shaolin vinanyapia nyimbo zinaendelea.
杀不得报，
Huyu mtu ni muhimu sana kwa sababu hakuwa na hatia kwa yale aliyofanyiwa.
斩草必要除根。我听闻
Mwamba ametulia tu kwa hapa, anajaribu kudiscuss mambo mawili matatu. Ona mambo haya.
跟陈文道关系很是密切，
Anasema kwamba siku zote tumeweza kuwa pamoja. Sidhani kama kuna tatizo lolote ambalo mimi na wewe tunaweza kushindwana.
那我就想问问，
Na sidhani kama kuna chochote ambacho mimi naweza kukuficha, ikiwa ni angali ni muda mrefu sana.
好知道这个陈文道
Na wewe pia umekuwa ukinitambua muda mrefu sana.
在哪儿？
Bana timing zao. Huyu ni mzee mkubwa mwenyewe anajiamini, ameshaweza kuweka msako hapa, lakini japo anajifanya yuko busy na mambo fulani, lakini sasa anamwaminia huyu mmoja ambaye ni Manke, Master Tami. Mjaribu kutafuta kila mahala, lakini ripoti zinakuja hawakuona chochote. Kila jeshi lilikuwa linakuja likiwa linasema hola hola, yani pisha pisha, wanakimbia. Lakini sasa walikuta ni hola kweli, kama wanavyosema hola hola. Hakuna kilichopatikana ndani ya tempo hili. Sasa jamani, kama hakupatikana, kuna hii sura ambayo tunahitaji msaada wenu. Hebu tokeni nyinyi nyote tuchague sura ya muhusika huyu kama inapatikana.
他是朝廷，
Wakati wa Mwamba na Alimbai yuko huku ndani ametulia, wanapiga story, lakini zumuni ilikuwa ni kuweza kumsomea ukware ama kumsomea ung'ang'a huyu bwana mdogo. Mwamba anajua anafanya nini.
Manke Tami.
明施主，
Basi unaweza kupata hii kama baraka. Na Mungu akusaidie. Kaona it's okay. Kama baraka zako za kinafiki mimi siachi.
罪过可不小啊！
明施主，
Kwa sababu mimi kwa siku zote naamini huwezi kunidanganya.
你真的快乐。
Lakini mwamba anakumbuka matukio yaliyotokea, unyama aliofanyiwa, hususan familia yake, ndugu na jamaa. Mapigo matakatifu yote anakumbuka. Anavuta sumu bwana mdogo. Kaa kwenye mstari. Wakati huo sasa mkuu wa tempo alikuwa akijua kwamba ndugu yake Tami ndo kafanya haya.
不是我让他死，是他自己。
Tayari nimeshakaa sawa. Baada ya kuweza kutengenezwa kidogo, kutolewa sumu na kadhalika. Wakati mwamba anasali msela wake asipatikane. Huyu ni Zhao Baobao. Yaani vijana wote ambao ni manke walikuwa wakisachiwa, ikabidi mzee mkubwa kuja. Wasivuke mipaka.
阿弥陀佛。
Oh, mitawo. Kaingia pap. Akamkuta mwenzake. Karudishia.
我还以为方丈会见我呢。
Karibu. Naona sasa ndo umekuja.
明施主言重了，
Kumbe ulifika ndugu yangu.
并无此意。
Basi. Kwa sababu sehemu hii ni sehemu ya kuja kutengeneza amani, kumwomba pia Mungu, kupunguza dhambi pia, au sio?
我一直在
Kwa alisema hakuna shida yoyote.
劝着他。
Alichomwambia, sikiliza ndugu yangu, hatujawahi kudanganyana.
白火啊，犯的下落
Ni kweli kabisa. Inaaminika hivyo.
就说出来吧。
Ina maana hakuna hata mtu tulomficha hapa. Huyo chali ambaye inasemekana kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye anatafutwa, alisema sehemu hii hayupo.
你那四处都是哨卡，
这样子下去，这佛门清净地还叫佛门清净地吗？
拜火以为，只要心里干净，佛门清净地依旧是佛门清净地。
Bado alikuwa anawaza namna hiyo mambo mazito. Walikuwa akipiga story namna hiyo.
拜火师傅果然有一套，
Mwamba akasema sehemu hii nimeimisi muda mrefu sana.
方丈都奈何不了。
Lakini sasa bila wasiwasi wote
勇，
alikuwa na shida na mtu huyo. Baadaye aliona ni sawa tu, alimuita kijana ndani ya ubao.
你告诉他们，那天在河边树林
Basi nafikiri kama mnavyojua ni kijana wangu.
救没救程文道啊？
Alikuwa anashirikiana naye kumtafuta ndugu yake.
好好想想，
Kwa maelezo yake basi. Maana wewe ndio uliweza kushuhudia. Ulimuona nani akiwa amemchukua Wengdao? Je, kama za ubaba waseme.
拜火师傅，说吧。
Yeye anasema aliona mtu anakimbia kwa mbali.
都瞒不住了，还是
Mtu anakimbia kwa mbali au kusema kwamba alikuwa ni manke. Alibidi kucheka. Anasema ni kweli, pengine labda aliniona mimi lakini sikuwa na mtu yoyote.
就好。
Sasa yeye alisema hivi na sasa hivi anabadilisha.
手呢？
埋了。
埋
Mwamba akasema labda, lakini mimi sikufanya hivyo.
山
Ukufanya? Anasema ndio. Mwamba anajiamini sana.
也见，
Tena alicheka kwa dharau akisema kwamba mambo haya hayaaminiki.
启禀大人，药局中
Ikiwa kwamba baada ya mambo yote kuweza kutokea, wametafuta kila mahala, wameweza kukosa hata kujua wapi ambapo bwana mdogo yupo.
一层发
都在跟我装傻。既然
Anasema ni kweli kabisa, pengine na wewe sasa utoe ushahidi.
信，
Wewe kama sword.
我能一把火把。
Kwa sababu wewe ni sword man. Sasa niambie ukweli. Maana sitaki masiara.
我少林寺岂能为朝廷？
Basi hata baadaye Mankio alisema ni kweli hakuna mtu ambaye alikuja hapa.
我想这个道，
Japo kwamba ndugu yake ambaye ni Tami alikuja kumpatia habari fulani kuhusu mambo ambayo yalikuwa yakiendelea katika misitu huko, vita vilikuwa nje kidogo ya temple.
拜火师傅，据我所知，
Kama yeye kuna chochote basi anaweza kuongea, lakini mimi sidhani kama kuna kingine ambacho zaidi ya hicho ninachokijua.
方施主未曾搜查
Ingelikuwa ni vyema angeliweza kuongea. Mwamba alishtuka kwanza. Sasa wakati dogo anavuta sumu. Akiinuka hapa ni hatari sana. Inaweza kumkosti pia maisha yake.
屋内人。
Kwa sababu wanamdiscuss ili wampate.
那么我想，
Amemficha sasa.
此人不在我上。
Lakini jamaa anasema mimi sidhani kama kuna mtu yote ambaye ameingizwa hapa. Ila yeye kama ana kingine aseme. Pande wa pili akasikia kuna kitu imeanguka.
剑雄去看看。
Na sasa ni shaka kubwa. Kilichoanguka ni kitu gani? Mwamba alichomwambia mbu angalia huko na utaniambia kama kuna chochote. Sasa anasogea mtaalamu bana za ubao. Anasogea mwanaume wa shoka. Tena kwa mahesabu makali. Anasogea mwamba akiwa anasoma gepo kama kuna chochote ili kuweza kudili nacho. Angalia mambo haya. Na hayo sio ndo manake. Sasa anakwenda kufungua. Kafungua pap. Sijui alichokiona ni nini, lakini ghafla alisogea huku. Kuta jamaa ameanguka.
哦，从三，我刚才在床上掉下来。
Ulikuwa unafanyaje wewe? Nasema samahani, nilikuwa nimelala nikaanguka hapa. Kucheki pale mwamba alitambua tu pengine hapa mwamba atakuwa alikuwa yupo ama yuko hapa hapa ndani. Aliona dawa kabisa na kila kitu. Lakini sasa kumbuka huyu ni mchizi wake, ndugu yake, na ni wale walikuwa wanaunda kikosi cha Four Flower.
方丈，看来我得
Lakini wakati pia anageuka alidondoka, yani damu ilimdondokea kwenye mkono.
难道 真
Na wakati mwamba anaambia angalia kwa umakini, usije ukanificha chochote.
真的死了。
Wanasema hapa ndani hakuna mtu. Baadaye jamaa alijua kabisa hapa juu pengine yupo. Yupo. Kamziba mdomo.
证据呢？
Angalia kwa umakini, wala usiwe na wasiwasi. Kwa mzee wa Mawenge anataka kuleta shida, wamemminya.
向明施主，
Damu yapo kwenye mkono kabisa. Kapiga hesabu, huyu ni mtu ambaye ametoka naye mbali, alimpiga mshale kwa kusudio la kumkomboa, lakini tangu kitambo alikuwa akitaka madaraka.
你当时一口
Chali huko anaminywa asipige kelele kwa kusaidia ili jeramba.
你们都出去！
Sasa unakaa muda wote unafanyaje? Hebu niambie kama hakuna mtu au kuna mtu. Majibu atoe. Basi baadaye alitoka mwanaume. Lakini jamaa ananyoosha mkono kama anaita. Alirudishia mlango.
名字
贫僧为何？
Anasema kwamba lazima kuweza kusema ukweli. Anasema hamna kitu, msinidanganye.
就是我亲手埋的，您的。
Sije ikawa bwana mdogo yupo hapa ndani mnanificha.
程文道的死，贫僧亲手埋，难道明施主？
Ina maana hatuaminiani. Ina maana hatuaminiani. Wakati nimeshasema bwana mdogo hayuko hapa. Da, mlishangaa sana. Da.
算你狠！
Mimi sasa sikupenda haya.
我告诉你，程素一家30多口的，
Nilichokuwa nataka ni kwamba mambo yaende kama anavyotakiwa. Nataka kujua Wengdao yuko wapi.
他老老实实做生
Na tena anaongea kwa hisia kali kama vile hayupo vema. Naona mambo haya.
我说的
Kama vile hayupo vema.
啊，他不光把自己害了，连他的准亲家荣顺王李明玉都被他搭上。
Na aliongea mengi sana.
不过，
Kwa kusema bwana mdogo lazima apatikane. Kwa sababu na uchungu pia.
与这几天
Maana mwenyewe anajijua ni msaliti. Alishafanya usaliti kwa anajua.
奉他一，
Alikosea, anaelewa.
但我看他还是不。
Na haiwezi kufanya kazi kama hatutoshirikiana.
王爷又如何？灭门照样一个不留。
Lakini anachosema kama ameamua kuwa msaliti, acha awe msaliti mazima. Lakini cha msingi atamtafuta bwana mdogo kama yupo hai. Yeye mwenyewe kwa mikono yake atamuua.
阿弥陀佛。
Hao walimpokea kwa neno la Mungu. Basi ni atukuzwe Mungu Baba. Ameita Bwana. Upande wa pili sasa, wakati wao wanatafakari, Mwamba alishavaa mavazi yake kwa ajili ya kutoka.
之人
Alisema nakutakia safari njema, Kansela wangu.
人也能放心了。
Ikiwa wewe ni mtawala kwa hivi sasa.
Yeye alikataa kujiunga na Mungu na akasema yeye anapambana kwa sababu tu ya madaraka.
不紧致啊，说不 定告老还乡，
Anasema leo nimetembelea sehemu baada ya muda mrefu na nimefurahishwa pia na mazingira haya.
休养。
老僧随时恭候施主。
Basi mzee mkubwa alimwambia natumaini tutaonana tena na utaweza kurejea. Alicheka kwa dharau. Labda basi baadaye aliamua kuweza kutimua namna hiyo. Lakini uchungu aliokuwa nao si wa kawaida. Ila yuko mtu ambaye anajua siri, ni mtaalamu mwenyewe za ubaobao.
大人，有何吩咐？
程文道真的没在里边，
Alikuja baadaye akamwambia mkuu, ni kwamba hakuna chochote. Una uhakika?
别他一条蛇
Akasema ndio. Isije ukawa unanificha chochote, kwa sababu kwa hapo baadaye inaweza kuja kukukosti vibaya mno.
就能换回你。你想过没有？
Ikiwa wewe ni kijana wangu, basi yapaswa upate yale ambayo mimi nataka uyafate.
他会放过你。
Lakini kama utakuwa basi una njia zako za uongo uongo na kuna mchezo unanichezea, ukawa ukijua itakuwa ni hatari sana.
良心，用最
Kwa upande wa pili inaweza kukukosi vibaya mno.
就是良心。
Kwa hiyo lazima utambue hilo.
好了，让他自生自灭吧。也许你会心。
Mimi sina wasiwasi wote, maana zoezi hili nimekuachia.
什么时候你能就成。
Lakini ninachokuomba ni kwamba usije ukaniangusha.
承蒙大
Mtafute mwenzio. Akasema hakuna shida, nitampata Wang Dao.
错爱。
好，然后
Haya. Basi baadaye aliamuru msafara. Lakini sasa mwamba ambaye ni Zhao Baobao aliamua kitu kimoja.
着点儿，喂，哎，弯道走，
Hakikisha anaweka ulinzi na macho kodo usije kumtafuta Wang Dao, maana hawezi kusamewa.
也许会有意外。
Basi wote walikubaliana na mkuu. Lakini sasa picha halisi aliipata pia. Wakati sasa bibie, kumbuka, anapiga hichi, anakumbuka mengi. Na yuko anapiga piga zita namna hiyo. Na mtu alikuwa anagonga pande wa pili. Fungua, vipi? Na kucheki basi alikuwa anaingia mwanaume. Na binti ambaye ni Susu alikuwa bado yuko pale anagonga gonga. Ingia sehemu hii, wamebeba kitu boxi design kama ya jeneza fulani, au sio? Ndio manake. Kitu lidondosha hapo chini pap.
杨秀参见王爷郡主。
Alijitambulisha, ni mimi Mlao Shang. Je, ndio Shang ambaye tunamjua?
杨公子，
Ni wewe? Alitupa mwamvuli na kutoa heshima.
启禀王爷，程家上下30 均已在。
Nimefanikiwa kufika baada ya yote kuweza kutokea, lakini watu wengi tumekushaweza kuwapoteza.
程大人，均已
Lakini sasa nimefanikiwa kurudi mimi kama mimi.
啊！这一夜之间，
Sasa hebu usiniambie habari za ajabu,
程大人临终之前
habari za kushangaza. Nataka kuweza kutambua kwanza habari kuhusu Wang Dao.
雪冤情，
Lakini Wang Dao inavyosemekana kwa hivi sasa ni marehemu na aliweza kuangamiza sio mwingine ni mtu aliyofanya usaliti mkubwa ambao wanamuita Zhao Baobao.
但要 我就是为了能活着见到王
Bibi ambaye ni Susu pia uchungu ulizidi kumpanda.
心愿，
Tena ulimpanda sana. Wakati anasema yaliyotokea huko ni ya kusikitisha, wamechinjwa wengi mno.
当
Sasa hilo ni jeneza la nani? Ama nani ambaye mmeweka ndani ya hilo sanduku?
共抗严党，辅助
Anasema vikosi vilivamia wakati ukiwa katika safari ya kuja huku, watu wengi wameuawa. Habari zilisambaa kwamba sasa hata naye mtaalam bana the Great One ni marehemu.
家就是为了守住当年两家的誓言而惨遭
Anasema na yaongea haya sio kwamba napenda, lakini ukweli ndio huo.
程家鸣不平啊，王爷！
Tayari kwa hivi sasa ni marehemu na anayofanya haya sio mwingine ni mnyama wa nyama ambaye ni Wang.
杨公子，起来说话。
Jambo la kushangaza sana kiukweli kabisa.
哎呀，
起来，进屋。
Siamini kama mambo yametokea kiukweli.
请王爷大。
Siamini kabisa.
既然你不肯站起来，也不肯进屋，
Sasa kibaya zaidi ni uzembe umefanyika, anarudishia mlango. Habari zilianza kusambaa huko na huko, lakini je, ni za kweli? Hebu tuangalie tena katika upande mwingine. Muda ulisogea usiku wa manane, mwamba ametulia. Anakumbuka mengi sana Wengdao. Sura ya mrembo bibie sasa ambaye alikuwa ni Su, jinsi walivyokuwa wakishamiri katika chati yao ya kupendana. Leo hii amekuja kuwa kajamba nane. Mengi anayakumbuka. Sasa homa inazidi kuwa kali, anajaribu kuituliza, lakini sasa anafungua macho mwanaume na kufunga. Amekutana na jeramba la hatari, bidi kumpimia kwenye kilo. Ndo manake
盖上，还有气。
哎呀，吓死我了！哎，恁说今天那个人，他有没有发现陈大哥呀？
哪那么烦？
amekaa muda mrefu hajainuka huyo.
见到地他脸，
Sijui ana shida gani, lakini hebu tulia wewe, usimchezee.
不要闹。
Naambia hapana, atakaa sawa, lakini muda mrefu sana
他为啥？咋的？
哎，娃儿的朋友
mpaka hivi sasa ashindwa atakuelewa. Ni kweli?
会带兵来抓他。
Hebu mkague, maana homa yake nayo haieleweki, inashuka inapanda, inashuka inapanda.
朋友哪有好坏？
Lazima na wewe uangalie pia.
哪来的好坏呢？
Haya mambo gani bana haya?
可以。
Mtu mwenyewe atamki, tunamhangaikia tu, akaambia msubirini, muangalie kwa makini. Nataka kumchorea manyoka wa tempo. Kasikia kama kuna kitu hivi anaongea kwa staili ya kuema.
那这少林寺，
Lakini sasa katika tempo hii ambayo hapa wanapatikana Shaolin, basi baada ya Tami, Manke Tami alimshukuru sana mwenzie ambaye alikuwa akizoea kumuita siku zote brother, na alimwambia bwana mdogo tutamfanyaje, maana hapa ni Shaolin.
我又何尝不
Sasa ili kumsaidia yapaswa akubali kuweza kubadilika, ajiepushe na majeshi na vita hivi ambavyo vinaweza kwenda kuwa ni hatari sana.
出大事方能定夺。
Anasema ni kweli kabisa, lazima kupangilia tena mipangilio muhimu ambayo itakuwa ni mipangilio yenye kumjengea maisha ya hapo baadaye mazuri, kwani huyu pengine sasa ndo great one
关面壁二，也只有你资格动情之。
na anaweza kuja kuwa mkombozi siku moja, lakini yapaswa kutengenezwa kwanza kiimani.
那就请你跑一趟吧。
贫僧自当亲自。
Masomo ni mtu muhimu, hatujui kwa sababu gani wale wanaforce kuweza kumuondoa, lakini hakuna shida yote, itafahamika.
记得李王见吗？只要他李
Ni baadhi basi ya mambo ambayo tutakwenda kukutana nayo huko mbele mbele, ikiwa bado bwana mdogo ambaye sasa ni zao, shughuli yake ni nzito zidi ya kuweza kuhakikisha kwamba anampata bwana mdogo.
不是他，
Mambo yote tutaweza kukutana nayo, sio na wasiwasi wote. Vipi kuhusu binti Susu? Vipi kuhusu za ubaobao? Mangapi anakwenda kutokea? Sasa tuangalie bwana mdogo atakwenda kutengenezwa katika mfumo gani. Ameingia tempo Bablai, na usipime huo mziki na mambo mazito ambaye utakwenda kuyashuhudia. Tunaunganisha sehemu ya tatu, moto anauita SHAOLIN the Great One this Mafia. Maana ni kitu moja matata. Lakini historia kuhusu hawa vijana wanne inakuwaje? Ndio maana wanaita Four Flower. Basi usipime mziki na usikose katika sehemu ambayo inafuata. Four Flower ni mziki mnene, Sidibu Kujero.
那秒有多
Barabara. Karibu sana.
能把你的心装得下？听木鱼声声在敲打，将你忘记的方法，换上假